Nandy na nihamie kwa Nandy huko huko. Na kwa Nandy kuna Billnass, nikaona mambo yatakuwa ni magumu sana viongozi.
Kawaje kwa hiyo?
Ikabidi nile kwanza, nimekula huo ugali wa nyumbani and then nimekuja huku kwa ajili ya kumaliza, kwa sababu biriani ina sehemu yake kwenye tumbo, hata ule nini, hata ule nguruwe mzima
Nandi, sio biriani, hii ni birinandi.
inaitwa birinandi.
Birinandi. Alafu ile kule birinenga.
Yeah.
Sasa tofautisha vitu viwili.
Basi mpeni mtu yai. Mnakuwa ni watata. All in all, I'm happy for that and tuna enjoy.
Lakini sasa
Nani? Wapo na Billnass nimewaona majuzi, wiki iliyopita walikuwa wako wote wanatuletea mambo ya uongo. Ni mtu na mpenzi wake na wanazagamuana.
umeona wapi? Umeona wapi?
Wapi? Billnass alikuja kumchukua Nandy pale kwenye ile Nandy house. Nakwambia niliona ni mtu na mpenzi wake na mzagamuo unaendelea. Ni mzagamuano wa hali ya juu.
Baba Levo, acha ujinga.
Hiyo ni kweli. Sasa ngoja, mnamficha nani? Sasa hiyo ina ubaya gani hiyo? Ni mpenzi wake, na kama anabisha, toa password simu, tuangalie mtu wa mwisho kuchati naye ni nani. Toa password. Toa password simu. Mwambwamwe. Nani sawa, madeni ya nini? Toa simu, huyo mwizi ana simu. Leta simu mpumbavu. Umeona? Mimi bana kifua changu hakigandishi. Nimeona vitu
Haya mambo hayahusiki hapa.
yanahusika.
Hayo mambo hayahusiki hapa.
Wewe ndo Nandy Festival. Si ndio huyo?
Nasema hivi. Nasema haya mambo hayahusiki hapa.
Naomba ni cancel hii interview. Ni muda wa kujing'ara.
Unakaa chini
Nenda kukaa kwenye Audi.
Audi.
Nina gari ya milioni 120 zero kilometer.
Hebu tuone tukaone kwenye Audi.
Audi ni shilingi ngapi? Audi ni shilingi ngapi mbona? Audi ni shilingi ngapi? Natembelea hii steam nataka kama kuhusu Audi. Audi ni shilingi ngapi mpumbavu? Koka, nakuja kuinywa.
Wanasema umepaka rangi, umepaka rangi.
Eh? Ili koti nimepewa na Rayvanny.
Mpaka umerudia lakini.
Nini? Hii koti ni jipya na mbona unakuwa unanifuatilia kimaisha wewe kijana. Afu Global mmekuwa mmetushambulia sana mimi na Diamond. Eh? Nini?
Wanakwambia kuna joto.
Hii ni fashion ndugu yangu. Haya makoti ya Rayvanny huwa yana mfumo, wakati wa joto anatengeneza baridi, wakati wa baridi anatengeneza joto.
Bimwenda anakwambia wewe muha ndio maana.
Na wewe Bimwenda wewe Mwambwamwe. Wewe oye. Bwana, jezi ya Simba kwa kweli ni basi, hataki kuongea mengi lakini ni kweli kabisa haina tofauti na gazeti na maandishi mengi. Sasa sehemu ya kutangaza jina la mchezaji ameweka mwaka wake wa kuzaliwa. Sasa itakuwaje kiongozi?
Kumbe yule ni mwaka wake kuzaliwa.
Yeah. Sijasema ni nani, unajua
Ah, tunasubiria.
Kwa nini wameweka hapa wameweka hapa nani
mnakuwa ni watata. Eh? Alafu huku chini karibu na makalio tena kuna jina lingine kwamba hilo kalio linaitwaje lile kalio? Foundation. Kwa kweli watamaliza. Alafu sasa nawapeni exclusive. Zile jezi za Simba wamekopi kutoka kwenye timu ya Tunisia inaitwa Kappa. Nendeni mkagugo sasa hivi, kaangalieni hizo jezi zilitumika mwaka 1999.
Koni za zamani.
Timu inaitwa Kappa. Nendeni. Au ngoja, simu yangu sinayo hapa. Ngoja niwaonyeshe. Tuna Google. Kuna shida gani? Ngoja niwaonyeshe hapa. Timu inaitwa Kappa, Simba wameenda kukopi. Wewe nakuja tena website za mkeka. Simba wapata hizi hapa jezi. Umeziona hizi? Kappa hawa hapa. Umeona jezi hizi hapa? Si ndio jezi hizo, si ndio hizo? Ni zenyewe zenyewe.
Mule mule.
Si ndio zile zile? Wamekopi, si ndio hii Tunisia Kappa? Sasa mmeona. Kwa sasa Simba ni kazi yao ni hiyo hiyo. Ni kunyankula nyankula mara huku anakopi kopi vitu na nini. Da Young African tuko vizuri na tunawasubiria, tushawaambia tunachukua kombe kabla timu 10 mechi 10 hazijachezwa.
Lakini jezi zimetengenezwa na
Basi
Baba Levo waambie.
Vunja Bei.
nani? Kutengeneza nyumba Diamond ilikuwa bado kidogo sana. Kidogo. Basi nisidadili.
Baba Levo, mara mwisho ulikuwa na macho matatu, mara sasa hivi tunakuona una Samsung vipi?
Ilikuwaje?
Nina simu aina 70, nabadilisha kila siku. Mimi nauza nanunua, hata gari yangu naweza nikauza nikanunua nyingine kwa sababu I have power. Nina hela, ninaweza kubadilisha, niko karibu na tajiri, why not? Baada mtani kama mtaniangusha wa ndugu zangu.
Lakini umeziandama sana jezi za Simba wakati tajiri Vunja Bei ndo kazitengeneza.
Mwijaku ndo kasema Simba
Mwijaku ni nani? Simba pale. Mwijaku si hanangwa tu. Bwana msichubue Msubue gari, msubue gari.
Iko wapi hiyo gari?
Msubue gari. Hii inaitwa macho manne bwana. Toka toka toka. Zoom macho manne. This is ni manne kijana. Una wasiwasi gani? Hizi ndo gari ambazo na kuna watu wanataka kupiga Baba Levo nini? Mimi nikiamua kuuza nauza, nikiamua kununua nanunua kwa sababu I have money na mimi nafanya biashara, ni mfanya biashara. Mbona mnanifuatilia maisha yangu?
Shilole anakuambia usije ukaweka bondi.
Nyie mnatembelea pikipiki alafu bado mnani kuweka bondi, nikiweka sina tafuta hela mimi, yeye ametoa hata shilingi 10. Gari yake Shilole nilikuwa nikiigusa, kuipeka tu sehemu ni kelele, anapiga kelele, ananitangaza mji mzima. Na Shilole mimi naona kuna siku tutakuja kukorofishana naye, bonge mkubwa yule.
Bwana, sahani yako ndio hii hapa.
Sema sio bonge.
Nani Shilole?
Si ukasema tu ana nini sijui.
Sasa mtu kama alimpa mtu hela, wewe ungekupewa hela usiseme bonge, unaweza
Oh, unataka kusema kwamba alikupa hela?
Ulipewa hela.
alinipa fedha, sasa utafanyaje kiongozi?
Shilingi ngapi?
Na mimi nikishachukua fedha 40,000 tu nimtangaze kwamba sio bonge.
Alikupa shilingi ngapi?
Mambo ni mazuri sana. Basi sasa Boko maliza basi. Nije nichukue fedha.
Maliza kwanza.
Ole nyolo tuko kesho tutakuwepo hapa. Nataka niwaoneshe kesho ndio naigonga ile ngoma ambayo ya mapiano ambayo imefunga mstari wa mapiano Tanzania. Niliwaambia ni mle kwenye ile ngoma nimeimba kila aina ya mapiano. Cheza mapiano ngingi ngingi ngingi, rudi kushoto pam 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 pam, kulia den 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 den. Nimegonga mapiano zote.
Watu wanasema haijatembea Baba Levo.
Sasa wataimba nini wasanii wengine?
Haijatembea Baba Levo watu wanasema.
Ni sawa, kwani ngoma sinatembea hivyo kidogo kidogo inaenda au sio? Kwani mimi nimekuwa Diamond kama ukitoa leo ndo basi imeshafika mpaka Tunisia? Hamna. Inatoa hivyo kidogo kidogo itakwenda. Ngoma zangu zote zinaendaga hivyo na nashukuru Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri.
Watu wanajiita maticha, wengine ma lecture, wewe ni nani sasa?
Tutakutana kesho wewe. Ah, mimi ni fundi manyumba, umemsahau mpumbavu. Mwamba bara, unaona mbona nikandamiza biliani. Niacheni ile biliani vijana. Tukutane kesho ndugu yangu kwenye.